na asante sana.
Naitwa Mchungaji Baraka Nzumbi, ninatokea mtaa wa Bukombe. Nipo hapa katika kambi hili la Isebya katika mtaa wa Mbogwe mwaka 2021. Tukiwa katika kambi hili tumejifunza vitu vingi sana, lakini ambacho nimegundua na kitu ambacho kinanifanya mpaka niweze kusema na wewe ambaye unanisikiliza ni kwamba makambi haya ya vijana yamekuwa ni motisha mkubwa sana katika makuzi ya vijana, na ametufanya vijana wengi ambao tunakaa katika imani kutufanya tuweze kuwa bora, tuweze kuwa imara katika safari ya kiroho. Kwa sababu moja, toka nikiwa mdogo nimehudhuria makambi ya vijana mengi, makambi ya field, makambi ya conference, lakini pia hata makambi ya division, nikiwa adventurer, nikiwa pathfinder, na hata leo nikiwa mchungaji masomoni bado ninaendelea kuhudhuria makambi haya, na makambi haya yamenijenga na kuniandaa vyema hata kutamani kupata wito huu wa kutumika kama mchungaji, kwa maana nikiwa na msingi wa maisha ya kiroho. Na hata leo ninapenda kusema tu ya kwamba makambi haya au idara hii ya vijana imekuwa ni chachu ya makambi ambayo yanatufanya sisi vijana tuweze kuwa karibu na Kristo.
Je, wewe ni mtoto unayehitaji upewe pipi kijiti na ndipo uamini kama watoto wengine kuwa kanisa langu na idara ya vijana ndiyo inayofanya mambo yote haya makubwa na mazito? Na kauli hii naifananisha na maneno fulani nilipokuwa nikisoma katika Biblia yakisema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Ndivyo hivyo hata sasa naiona miche hii iliyopandwa kama kumbukumbu ya watu wa Mungu kukaa siku 4 wakiyajadili maandiko ya Mungu na kuelekezana namna ya kuenenda katika njia iliyo ya kweli.
Tunategemea kwamba hili linakwenda kuwaimarisha vijana katika imani.